Ndivyo ulivyo Mungu. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Tembea nami, imi kaa nami, imi. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Majaribu yamekuwa sehemu ya
Vipaji mbalimbali. Tikisa, tikisa, shuhudia vipaji mbalimbali vya nyumbani. Kweli tunatikisa.
Mtazamaji wa Dems TV Online, langu jina naitwa Nabii Bikemwa, unaweza ukaniita NB Pro, utakuwa bado hujakosea. Kama bado hujawahi kusubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe ili uwe unapata kazi za mbalimbali zinazokujia na wasanii wa nyumbani kwetu Uvira. Leo tuna mgeni ambaye anafanya kazi nzuri sana hapa jijini Uvira, naye si mwingine ila atajitambulisha, anaitwa nani? Hujambo mama?
Jambo ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Mama Lisi Sukane.
Kwa majina unaitwa nani? Tunajua kuwa unafanya kazi ya music gospel. Tunataka kujua ulianza lini kazi ya music gospel?
Mimi nimeanza bado mdogo kabisa, nimeanza nikiwa na miaka yapata miaka 8.
Miaka 8 mpaka sasa bado tunafanya kazi ya music gospel.
Ndiyo, ndiyo.
Ni kitu gani kilichokufanya wewe kupendelea kufanya kazi ya uimbaji?
Bon, donc naweza sema kama ni kipaji tu toka kwa Mungu, ikabidi nikitumikie.
Ni kipaji. Sasa na objectif yako ya kufanya kazi ya injili ilikuwa ni nini? Aweza kutumikia Mungu.
Najua objectif ya kufanya kazi ya Injili ni kuvuta wale ambao hawajamjua Kristo, kuwaleta kwa Kristo. Donc kupitia uimbaji kuna nyimbo ambazo unaweza ziimba zikafanya watu ambao hawamjui Kristo wakaamini kupitia zile nyimbo na wakamjia Kristo.
Donc njo ilikuwa comme si objectif yako moya kabambi, donc wale wapagani waokoke kupitia nyimbo ambazo unaendelea kuimba.
Ndiyo,
Donc njo objectif kabambi ambayo wewe ulituma uanze fanya kazi ya Mungu.
ndiyo.
Mbona kuna wengine ambao wanasema eti mimi nafanya kazi ya uimbaji nalenga kwanza hela afu mengine baadaye. Wewe sio kama wale?
Bon, kusema kweli hakuna kazi ambayo unaweza endelea bila hela.
Ndio.
Na kazi ya mziki ambayo tunafanya inabidi hela, kwa sababu tunatoa mziki, tunatoa hela ili tutoe mziki. Ndiyo, lakini lengo ya kwanza ni zile nyimbo zisikilike, ili kila mtu ambaye atasikia zile nyimbo akivutiwa na akifurahiwa na kazi ambayo unaifanya, na anaweza tamani hata kukufata ili afanye naye ile kazi. Donc unamvuta kwanza je kwa Yesu. Sasa watu watasikia zile nyimbo je, inabidi hela. Ndio maana tunagharimu pesa ili tutoe zile nyimbo, na inabidi watu pia watusapoti kwa hii kazi kupitia hela.
Kweli kabisa. Maanake mimi pale naelewa objectif yako ya kwanza ni kutangaza injili, pia na ya pili ni hela.
Ndio,
Lazima hela zipatikane kwa kazi yako, kwa kuwa unapokwenda studio unagharamia na video vile vile unagharamia.
ndio, ndio, ndio.
Sasa una album ngapi kwa sasa tangu wakati ulipoanza kazi yako ya injili na kufikia sasa, una album ngapi ambazo umeshawahi kuimba studio?
Asante. Nimezungumza ya kuwa nimeanza kazi ya uimbaji nikiwa mdogo yapata miaka 8.
Ndio.
Lakini career solo nakuwa na album 2 sasa.
Unakuwa na album mbili.
Ndio.
Na katika hizo album mbili kuna makolabu ambazo umefanya na wasanii au ni zako we mwenyewe tu?
Ni zangu mwenyewe, lakini kuna nyimbo 2 ambazo nimeshirikisha wasanii wawili wakubwa nikaimba nao.
Tunaweza kupenda hao wasanii tuwajue ni wakina nani.
Kuna nyimbo yangu moja ambayo iko katika albamu yangu ya pili inaimba Tenda Mema Wende Zako. Hiyo nyimbo nimeimba na kaka Mas Masilia toka Bukavu. Na nyimbo ya pili kwa hiyo albamu ya pili nimeimba na inaitwa Tembea Nami Bwana. Nimeimba na dada Bahati Bukuku wa Tanzania.
Asamani kidogo, nasikia kwamba umesema kwamba nyimbo ya kwanza ulishirikisha msanii Mas Masilia na ya pili unasema umeshirikisha Bahati Bukuku.
Ndio. Ndio.
Tunajua wasanii ni maarufu sana. Namna gani ulipata ile opportunity ya kukutana nao na mpaka ukafikia kufanya collab nao?
Ndio, unajua kukutana nao ni kibali tu. Yaani kuna muda ambao Mungu amenikutanisha nao na nikawaomba wanisaidie tufanye kolabo, na kirahisi tu wakanikubalia, ni kibali toka kwa Mungu tu.
Sasa tunajuaga wasanii wakubwa, huwezi ukafanya nao collab Saa moja wanaweza wakakulomba pesa ili ufanye nao kolabo. Mara nyingine wanaweza wakakuambia mambo fulani fulani eti kwa mambo ya mtandao umefikia wapi? Sasa we hawakukuuliza hayo maswali wala hawakuwapatia pesa ili ufanye nao kolabo kama vile Bahati Bukuku pale Tanzania.
Unaanzia kwa Bahati Bukuku.
Ndiyo.
Yaani kusema ukweli, kwa Bahati Bukuku hakunilomba pesa. Na hata angenilomba pesa ni kawaida kwa sababu ni msanii mkubwa. Ile pesa bon, singelipata pesa ya kumulipa.
Kweli.
Lakini anaweza niomba pesa swate sabuni ya vile au nimuzie maziwa, ile ni kawaida kabisa. Lakini hajaniomba pesa, siwezi shuhudia uongo. Kwa Mas Masilia vile vile hakuniomba pesa, ila nauli tu nimemlipia hapa na Burundi kwa sababu nyimbo yetu tumeitoa Burundi.
Sasa kwa kukutana na Bahati Bukuku juu kuna baadhi ya watu wengi hawataelewa hapa Uvira kama uliwahi kushirikisha msanii kama vile Bahati Bukuku. Sasa we ulimkuta Tanzania au Bahati Bukuku amekuja huku Kongo kwa ajili yako?
Hapana, Bahati Bukuku amekuja Kongo, nikiwaza kila mtu amejua ile ilikuwa hapa 2018 2019 kama sijikorogi.
Je, Bahati Bukuku alikuja hapa Kongo kwa objectif gani?
Ndio, kuna mtu amemleta hapa Kongo.
Ni kama vile nakumbuka kuna wakati mmoja waliwahi kualika Bahati Bukuku aje kufanya concert hapa Uvira.
Ndio.
Na mwa maepoke njoo ulipata ile bahati ya kupiga naye kolabo.
Yaani mimi nilikuwa kati ya watu ambao walimfanyia backing hapa Uvira.
Ndiyo.
Tukamaliza hapa Uvira, tukavuka Bujumbura kufanya ingine concert yake.
Ndiyo.
Pia nikavuka kama mwimbaji ambaye alikuwa anamfanyia backing. Na tulipofika Bujumbura ni hapo nimemshirikisha anisaidie tufanye collab kwa nyimbo moja. Na akanikubalia kirahisi tu. Ule dada kweli ameokoka, akanikubalia kufanya ile kazi.
Tembea nami, mimi, kaa nami, mimi, maishani mwangu, Yesu we, ishi nami, mimi. Yesu wangu, uliishi na watu unawajua sana, asili ya mwanadamu ni kigeugeu, anaweza kupigia makofi leo, lakini ngojea kesho utajua asili yake ni nani. Mema ngapi uliyotenda kwa wanadamu, lakini malipo yake walisema asulubiwe. Mema yote uliyotenda wakasahau. Ndiyo asili ya mwanadamu. Yesu ni kigeugeu. Baba, tembea nami, mimi, kaa nami, mimi, maishani mwangu, Yesu we, ishi nami, mimi.
Ni rahisi kujua kosa la mwenzako, ila si rahisi kujua kosa lako. Tunachohitaji maishani mwetu ni neema ya Mungu itembee nasi. Tunachohitaji maishani mwetu ni huruma ya Mungu itembee nasi. Ni rahisi kujua mwanadamu anapokosea, ila ni vigumu kujua ulipokosea. Ni rahisi kujua mabaya ya mwenzako, ila ni vigumu kujua mabaya unayowatendea.
Vipaji mbalimbali, tikisa tikisa, shuhudia vipaji mbalimbali vya nyumbani. Kweli tunatikisa.
Lakini nawe pia unaamini kwamba kuna wengine wasanii mbele ya kufanya nao kolabo wanazingua mwingine, wanakuomba pesa. Unaamini kwanza hilo sasa?
Kweli ndugu mtangazaji, wasanii wanazingua. Wanazingua, yani kazi ya Mungu kuna wengine wanataka ifanya kama biashara, hawataki kusaidia wengine. Ikiwa wanasahau ya kuwa ikiwa Mungu amekuinua, inabidi uinue yule ambaye angali chini, naye kesho muinue.
Ndio. Ule ndio kabisa.
Sasa wao wanatia pesa mbele kuliko kazi ya Mungu au kuliko kusaidiana.
Sasa wewe kama wewe, mtu akitaka kufanya na wewe kolabo, unampitisha maprocesses gani ili afikie kufanya na wewe kolabo? Juu kuna wasanii ambao wanaweza penda wafanye na wewe kolabo kwa kuwa umeshaimba na Bahati Bukuku, Mas Masilia, na kuna wengine wanatamani wafanye na wewe. Sasa ule mtu ambaye anatamani kufanya na wewe, wewe unaweza ukamwambia haya, au unaweza ukamuomba pesa, au unaweza ukamsaidia kiurahisi
Bon, kiukweli mtu akitaka kufanya kolabo na mimi siwezi muomba chochote.
kweli?
Huenda azamirike mwenyewe kusema kama huyu mtu nimemtumikisha, acha nimununulie sabuni ile yatosha, ni zamiri zake. Lakini mimi kibinafsi siwezi omba mtu pesa, kwa sababu Mungu ametupatia bure, inabidi tusaidie wengine.
Sasa kwa nini muziki wa hapa kwetu Uvira, wasanii wengi wa gospel hatuna ile desturi ya kusogeleana, kuajiliana, tujuane kiivo? Kila mtu ako mu vyake vyake vinavyoeleweki. Unaona kila mtu anajikamata yeye njo yeye anajua, haipendi kusogelea wengine wasanii. Ni kwa nini wasanii wa Uvira wako na hivyo vitabia?
Bon, sijui ile inatokana na mtu binafsi na tabia ya mtu binafsi. Kuna wale ambao wanakuwa na ile moyo wa kusogelea wengine na kuna wale wengine wako na moyo wa kujitosheleza wenyewe, wanajikuta kwamba wamejitosheleza.
Juu tukiangalia mzuri muziki wa hapa kwetu Uvira wa gospel, muziki ambayo inasikika sana ni ya profane. Sasa mimi najiuliza kwa nini muziki wa gospel usisikike sana kama vile wa profane na ushinde muziki wa profane nguvu, lakini mimi sijawahi elewa hicho kitu.
Aha, nashukuru sana kugusia ile swali ndugu mtangazaji. Ikiwa mziki wa profano unasikilika sana, inatokana kwanza na nyinyi wa producer, inatokana na niseme radio zetu hapa tarafani Uvira, pia inatokana na mapasto wetu.
Ndiyo.
Yaani unakuta mapasto wetu hawasapoti huduma za waimbaji wa gospel hapa Uvira. Wakati wanatutupilia wanatuachilia, lakini wanatoa mwimbaji nje wanamleta hapa. Na pili, nyinyi wa maproducer, watu wa maedition, mnapiga sana miziki ya profane kuliko kupiga miziki zetu sisi watu wa gospel.
Sasa maanake unataka kusema kwamba kwenye mamedia aiza kwenye maredio hawapigi sana muziki zenu.
Sio zaidi, hawapigi sana miziki zetu, na ingine natokana na udhaifu pia wa waimbaji, hawasogelei media sana.
Sasa kisa ni nini media isibagusie sana, lakini bakwe na ile tabia ya kugusia sana muziki wa gospel ya profane banaipiga sana, lakini nyinyi hawagusi sana. Ni kisa ni nini?
Hapo ndugu mtangazaji, siwezi jua kisa ni nini, siwezi jua, lakini kifupi ndaweza ongelea kama na waimbaji wa gospel pia hawajitambua, hawajijui.
Ndiyo.
Hawajijui kwa nini? Jua wakati unajua kwa wasanii wa profane surtout wanajijua, wanajua kazi yao ni nini. Kila mara wanasogelea media sana. Donc wanakuwa sambamba na wa journaliste. Saa yote anasogelea journaliste. Lakini pia radio media za mingi hapa nazo pia wanapiga miziki ya watu wa nje kuliko kupiga miziki za watu hapa mjini kwetu.
Kuna mtangazaji wa media Le Messager du Peuple aliwahi kuniambia ya kuwa aseme wasanii wa gospel, nyinyi wasanii wa gospel amuwasogeleaki sana, lakini wale ambao kwa desturi ya kuwasogelea ni wale wasanii wa profane, na ndio maana wanacheza nyimbo zao sana.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui sasa maanake nyinyi wa gospel na maana mna tabia ya kujicroire sana, naweza nikasema hivyo, mna tabia ya kujicroire, mnajiona sasa mshamaliza na bado hamjamaliza kitu. Sasa inabidi muwe nasogelea ma media. Juu mkisogelea kwa watangazaji wa media ni pale vile watakuwa na nguvu na focus ya mingi ya kucheza nyimbo zenu pale ku media.
Ndio. Ndio.
Unasikia kitu kama hicho, na naweza nikapenda sana muwe nasogeleana ili mjuane, kwa kuwa mimi kuna wasanii wengi hapa Uvira wa gospel asiwajuaki kabisa, na najua tena wewe kuna wamoja wajuaki.
Ni wengi ambao siwajui.
Sasa kwa nini hamjuanaki?
No. Tatizo ya kujuana nimekwisha kuongea tena, inatokana na